Nimehoji kuhusu tuzo hizi za Grammy na I said mimi nilishaweka wazi mapema, mimi sio muumini wa tuzo kwa sababu nimeshashuhudia wasanii wengi wakubwa wanafanya vizuri lakini hawana tuzo za Grammy, na wengine mpaka wametangulia mbele za haki leo hawana tuzo za Grammy. Tunawajua, haina hata haja ya kuwataja, nishaizungumza hiyo mara nyingi. Na wengine hata ambao bado leo hii tunao kwenye game hawana tuzo hizo. Chris Brown unaweza ukaamini mpaka leo kwa muda ambao amekaa kwenye game ana tuzo mbili tu za Grammy, na tuzo yake ya pili ameipata mwaka jana elfu mbili na of course mwaka huu mwezi wa pili kwenye tuzo hizi za Grammy ambazo zilitolewa za mwaka jana. Tuzo yake ya kwanza ilikuwa mwaka 2011. Sasa Chris Brown ana tuzo mbili tu za Grammy na dunia inamtaja ndo msanii namba 1 duniani kwa R&B kuimba nyimbo hizo. Wengine wanamlinganisha na Michael Jackson, wengine wanasema ni bora kuliko Michael Jackson, lakini ana tuzo mbili peke yake. Wakina Tupac hao ndo tusiwazungumze, wakina Snoop Dogg. Nyumbani hapa mtu kama Mr. Blue Baisa hana tuzo, lakini vipi heshima yake? Kwa hiyo ndo maana nikasema siku moja we need to create our legacy. Tuendelee kutengeneza legacy. Legacy haiachwi kwenye tuzo peke yake, kwa sababu Grammy ndio tuzo kubwa duniani. Tuna uwezo wa kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Tusiwavunjie heshima wasanii wetu kwa sababu ya tuzo za Grammy. Wizkid hajasubmit tu nani ngoma yote kwenye tuzo, kama ulikuwa hujui pengine. Mwanzo akaniambia bwana wewe unaniambiaje, unazungumzaje habari hizi? Wizkid hajasubmit kazi yoyote kwenye tuzo hizo za Grammy, na hata ukipita kwenye, of course kupitia Insta story ya Grammy Academy, wao walishare taarifa hii hapa ambayo ndo imekuja sasa kuwasanua watu kwamba okay, kumbe jamaa aliamua zake kuvunga tu akakausha. Maelezo yao ni marefu, lakini mojawapo ni kuwapongeza wale wote ambao wamepata nomination kwenye tuzo. Wakaandika congratulations to 2026 Grammy Awards nominees. Umeona, this year we celebrate an extraordinary group of artists from around the world, voices that represent different cultures, different styles. Umeona hapa wana kwenye kauli yao ya juu kabisa wanasema different cultures, utamaduni. Kwa hiyo jamaa wanazingatia sana kwenye hicho kipengele, different styles and different sounds. Your music continues to inspire, unite and elevate audience everywhere. So kwenye maelezo marefu sana, lakini mwisho hapa chini wakasema and to Wizkid, although Morayo was not submitted this year. Morayo ni album ya Wizkid ambayo imetoka 2024 kama sijakosea. Akasema this year we honor your legacy, your impact and the timeless excellence you continue to bring to music. We look forward to what the future holds and we remain inspired by your contribution to the world of art. The crown stays yours always. To all African artists, we see you, we celebrate you, and we are proud of the journeys you continue to pave the way. You see? Na maelezo mengine mengi, lakini maelezo yao kama ambavyo wamesema hapo, hawajapokea ombi lolote la Wizkid kwenye tuzo hizo za Grammy. Na wanatoa maelezo haya wakati mwingine ni kwa sababu ya kuepuka zile notion za mashabiki wa muziki. Wizkid ana watu wengi sana, na kwa sababu hiyo inawezekana kabisa watu wakawa wameshaanza kuzungumza kwa nini Wizkid hayupo kwenye hizo tuzo. So wametoa ufafanuzi kwamba Wizkid yeye hakusubmit kazi yoyote ile kwenye tuzo hizo za Grammy. Kwa hiyo kwa maelezo haya naendelea kupigia mstari mimi kauli yangu ya kutoamini kwenye tuzo ndio mchongo, yani tuzo sio mchongo. To focus na kulitangaza taifa, kama ambavyo tumemwona Diamond yuko pale Dubai na Davido wanafanya show, alijaza show yake pale Royal Albert Hall London, umeona eh? Lakini vile vile anafanya show mbalimbali kwenye mataifa makubwa, anasaidia vijana wengine, njoeni tuondokeni pamoja, anatoa wasanii wengi, anasaidia jamii yake. It's enough, inatosha. Inspire watu kwenye maeneo mengine tofauti, tengeneza vizazi vingine ambavyo ndivyo vitakuja kuchukua ama kugombea hizo tuzo za Grammy. Sio lazima hawa ambao wamepave the way now tukawa pressurize kubeba hizo tuzo.